Bwana Kasongo amevukisha uongo boda.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto.
Ni mbaya jamaa, eh?
Kaambia, umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui?
Mama Samia Suluhu anasema alimfinya.
Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Anasema anaongea maneno yenye hata yeye mwenyewe hajui, haelewi inatoka wapi.
Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Eh? Rais akaona yenyewe hapa nimeshikwa yenyewe hapa, siku za mwizi ni 40 na siku za muongo, leo ni siku yangu, leo nimepatikana.
Allow me to explain.
Amebadilisha lugha hata Suluhu haamini.
Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa.
Guy. Guy. Ni kama ameona aibu ya huku ndani ya Ibambi, ameamua kutuaibisha kwa jirani. Guy. Okay, acheni niwaambie kabla mwanze kutype. Wewe mwenye ulikuwa umetype ati nacheka na siongei, futa hiyo comment, ninawaambia story. Tell me why. Samia Suluhu anasema ati must go, alitangaza huko maneno ya refinery na yeye hajui. Ati anasema RUTO jameni.
Zaidi kati ya nchi zetu. Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana RUTO. Kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Watu wa tutam ni waongo. Alo. Mtu juzi alikuwa anasema one term, saizi anasema two term na uongo ndani. Alo.
Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Hey, manze, kama kuna mtu atakuwa na issues tu ni our president. Hey, Dr. Samia, Dr. William RUTO. What is the problem? Yani like you guys lazima tu kuwage tu na issue every time. Yeah? Uongo tu inakufuataga ama tu ni like what's the problem? So if you don't know, our president is in Tanzania right now, na of course kuna issue yenye imekuwa manze, Samia alimuembarrass bana mbele ya watu. Imagine akasema like there's something that RUTO promised and he don't know, even he's not even aware about it. It was about creating something like refining something to combine with Uganda, Tanzania and Kenya. Na kumbe rais tu alisema tu na hata the president of Tanzania doesn't even know. Yani kuna kitu inafaa itengenezwe Tanzania, Tanga, that is it's something for Kenya, Tanzania and Uganda. And the president of Tanzania mwenyewe hajui kuihusu. Just imagine. Yani like each and every time kama kuna mtu mwenye ni ngumu hata kutetea ni wa president. Huwezi mtetea kwa sababu like hey, surely. Hapo naye bwana Mr. President, surely hapo umetuangusha bana. And like now the Kenyans are laughing at him, are laughing at what actually happened kwa sababu yeye ni embarrassment. Imagine mbele ya watu kusema like there's something that you promised that they don't know. Na wewe mwenyewe unajulikana na kama mtu wa promises. Listen to Kenyans reaction, then we'll come back and talk more about this story. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel.
You remember that day, President William Samoei RUTO met Museveni. He categorically announced that they will have a joint oil refinery in Tanga. Lakini leo wakati amefika huko kwa Suluhu, Samia Suluhu mwenyewe rais wa Tanzania amesema she is not even aware of that kind of a construction of oil refinery in Tanga. Kwanza kwa nchi yake. You guess, you know what? Huyu msee anadanganya, lakini Wakenya wanakuja wanajua kumbe anadanganya. Hiyo ndio shida yenye iko. Anafaa ambiwe namna hii, atafute mbinu za kudanganya. Period.
So guys, ni kama Must Go ameona aibu ya hapa nyumbani haibambi, akaamua kwenda kutuaibisha wapi? Kwa jirani. Because tell me why Samia Suluhu anaongea anasema ati na mimi niliona RUTO yumetangaza mambo ya Tanga refinery na mimi hayo siyajui, so mtamuuliza mwenyewe mbona alitangaza. No, ngoja, usitenge kwa jirani. Hapana, ya. Mnakumbuka kuna time tulikuwa tunadiscussiwa kwa morning show ya TZ? Mnakumbuka wakisema ati Kenya iko katika nchi zenye umaskini wa kupindukia? Ehe, jameni, rahasha. Rahasha. Guy ameenda kutenga kwa neighbor guys. Wah. It's good. It's wah. One time.
Mi niko kadi na namtoa.
News. The Tanzanian President Samia Suluhu has just embarrassed the Kenyan President William Ruto on announcing the construction of an oil refinery in Tanga, Tanzania, without her acknowledgement. In fact, the Tanzanian president was not informed that there is an oil refinery that will be built in her own nation, despite the president of Kenya, William Ruto, announcing it publicly. Just for context, the Kenyan president and the Ugandan president Yoweri Museveni are in collaboration to build an oil refinery in Tanga, Tanzania, with the assistance of the richest man across the continent of Africa, Aliko Dangote from Nigeria. In fact, Aliko had promised to build a Nigerian-style oil refinery across East Africa that will serve the oil-producing nations across East Africa, talking about South Sudan and DRC Congo inclusion. And it's turning out that right now, the Tanzanian President Samia Suluhu is declining that he has no idea about this oil refinery that has to be constructed in Tanga. And it's turning out that this particular pipeline from Kenya could link the port city Mombasa to the northeastern harbors of Tanga, whereby in Tanga is specifically where this particular oil refinery has to be built. And this particular construction will actually curb the reliance of oil from the Middle East. In fact, the Middle East conflict showcased the weakness Africa has on relying on the Middle East oil. Talking about the closure of the Straits of Hormuz and
Tu.
Alafu Rais Mheshimiwa Samia akasema jamani, nkambana Mheshimiwa Rais William Ruto kumuuliza, je, haya masuala ambayo anazungumzia kuhusiana na refinery ya Tanga ni gani ambayo na mimi siyajui?
Ndio. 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 Ndio.
Ushaona?
Alafu mimi naiokota kutoka juu, manake niliona kulikuwa na mkutano kati ya Aliko Dangote.
Ndio.
Unajua Aliko Dangote yuko na refineries yake sasa hivi kubwa zaidi Afrika kule Nigeria. Ambapo wao wenyewe Nigeria sasa hivi watakuwa wanatengeneza mafuta yao mpaka mwisho. Yaani kuanzia square A mpaka square mpaka ingie kwenye gari. So kulikuwa na mazungumzo yale kuhusiana na jinsi ambapo Afrika Mashariki pia itakuwa na refineries yake, na hii refineries yake tuta invest kama Kenya, kama Uganda, kama Tanzania. Nakumbuka nikimsikia rais akiongea akiwa Tanzania jana, akasema kwamba mambo makubwa yanakuja.
Ndio.
Na akasema I hope Tanzania pia mko tayari.
Ndio.
So alitangaza rais kwamba Kenya, Uganda wata invest, Kenya wata invest, Tanzania pia mko tayari kuinvest because the world is ready to invest.
Maana mimi najiuliza maswali kwa hivi sasa this beautiful morning.
Sasa Rais Samia Suluhu hajui aje?
Ndio. Ndio maana najiuliza maswali this beautiful morning.
Ndio.
Kama hajui.
Ndio.
Hivi ni kweli hajui ama alikuwa anafanya mtani tu?
Ndio maswali kichwani najiuliza hata mimi asubuhi ya leo.
Alikuwa anafanya mtani tu ama ni ukweli kwamba hajui kwamba kuna story kama hii ya refinery upande wa Tanga pale vile? Na hivi kweli atakuwa kweli anafanya mtani? Maana unajua tena ni rais wa Tanzania. Na akiwa rais wa Tanzania, hakuna chochote kinaweza kuwa kinafanyika Tanzania bila yeye kujua.
Ndio. Ama labda katika ule mkutano wa refineries ya Tanga hakuwa amehusishwa directly.
Na kama unajua kwamba hakumhusisha Samia, mbona ukazungumzia ile swala kwa mwenye ambao hakumhusisha?
Naambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa, because the building of a refinery is a big opportunity. Big opportunity to business, big opportunity for industrialization, big opportunity for petrochemical industries, fertilizer industries, plastics industries. And when I had a conversation with President Museveni, our discussion was about how to industrialize our region using our resources. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. It is an investment that the government of Kenya is willing to invest.
I feel like our president anahitaji tu special prayers kwa sababu you can't be lying like this. Yaani umevuka border, umeacha kudanganya hapa Kenya, sasa umevuka border udanganya. How do you say that you have created something and the person that you're creating something with that is not even aware of what you want to create? Doesn't even make sense, man. Like, yani, like, wait, Ruto, what is the problem? Huwezi tetewa. Like hauwezi kaa chini useme Ruto ni mzuri kwa sababu tu kitu tu itakam. Hey, president, we naye unafaa tu mambo yako ni ngumu. It's damn, it's crazy, man. You can't be lying like this surely. Yani like umedanganya Wakenya mpaka sasa umeamua kuvuke border uende udanganye huko. On a serious note. Hey, Wakenya unajua sasa mahali tunaelekea, we are not heading the right direction. Eh? So like sasa we can't even trust you on anything. We can't even trust you because if you cannot be trusted with something like this, this is a serious thing.
Na Museveni pia anafaa kutuambia mbona pia yeye hajaongea hii story. Yeah? Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. It's a funny thing, manze. Don't forget to like, don't forget to subscribe, and also don't forget to also support this channel through that till number 3652967. See you in the next video. Goodbye.